Yo, what's up everybody? It's me once again and today na nahitaji nikufundishe namna ya kufahamu password za kwenye kompyuta ambayo unakuwa unaitumia iliyounganishwa na WI-FI. Nahitaji kukufundisha namna ya kujua WI-FI zilizounganishwa kwenye kompyuta endapo na wewe utahitaji utumie kwenye simu yako. Hii hutokea pale unapokuwa upo ofisini, kazini, nani, upo shuleni. Sasa unahitaji labda ile WI-FI uweze kuitumia kwenye simu yako wewe. Unaona kuna ugumu labda kwa sababu kompyuta ni chache, hivyo unahitaji ufahamu zile password kwa sababu labda kila mtu apewi zile password. Okay, it's easy, easy kabisa, yani ni rahisi kabisa. Okay, ingia kwenye kompyuta hiyo ambayo inakuwa inaunganishwa na WI-FI, nenda utafute search button hapa, utaikuta search button hiyo hapo inawaka hapo tu nyama, yani kama hivi. Ukishafika kwenye search button itakuruhusu utype here to search utype chochote kile. So wewe unaweza ukatype, unatakiwa utype CMD, command prompt. Hii hapa itakuja. Kama labda utaona zimekuja nyingi, utatakiwa uchague then you open, lakini kama imekuja moja, click tu enter hivi ta. Ukisha click enter itakuleta kama hapa. Nini sasa utatakiwa kufanya? Utatakiwa kutype neno netsh hivi. Niangalie kwa umakini, netsh wlan show profile, utaandika hivi show profile. Hapa itakuja moja kwa moja kuonesha zile profiles ambazo zipo kwenye kompyuta yako ambazo zishawaitumia, yani ambazo zishawahi kuwa connected na WI-FI. Uta click enter. Tutakapo click enter itaonesha moja ya WI-FI ambazo zikwepo umo, ambazo ishaunganishwa. Kuna iPhone, kuna Infinix Smart 5 and kuna hii hapa na kuna Urban Tag. So hapa labda tunahitaji tujue password za mara nyingi hapa ya chini na ya juu ndo huwaga zinakuwa ni WI-FI ambazo zipo active, ndo ipo hivyo. Wewe sasa utakachokifanya utaandika tena, utarudia, utaandika netsh ili upate password labda ya iPhone hapa, netsh wlan profile, utaandika profile alafu utaandika iPhone hivyo. iPhone hiyo sio uandike iPhone kwamba na kwako, hapana, lakini endapo imetokea kuna hiyo password inaitwa hivyo. Mwishoni utamalizia na neno key is equal to clear. Uta click enter kama inaonyesha iPhone haipo. Maybe nimetype vibaya I think. Netsh, once again let's repeat, netsh wlan profile iPhone, sorry, I mistake something there. Show profile. Before the word show profile, I type the profile, show profile. That's why show profile ambayo ni iPhone, alafu key clear ziko to key clear. Okay, like this. Utakuta yamekuja maelezo mengi haya. Pana profile information itaielezea hiyo iliconnectiwa automatically sijui ni nini, alafu kuna connectivity setting itaandika hapo, kuna security setting. Kwenye security setting ndo mahali pa kuzingatia. Hapa kwenye security setting wewe hata uhitaji kusoma maelezo mengi kwa sababu najua hapo your target is a password. Authentication sifa, authentication tena sifa, security key. Hapa kuna key content. Kwenye key content utaandika dev. Hii hapa, hii ndo inakuwa ni password. Key content. Utakuja moja kwa moja kwenye security settings and key content, alafu huko upande wa kushoto kwenye ratio yake ndo inakuwa ni password. Ni hivyo tu, wala hakuna ugumu wowote wala hakuna changamoto zozote kwenye kufahamu WI-FI password. So isi easy, unaweza ukaitumia hiyo ukiwa shuleni, lakini do at your own risk. Usinitaje. It's over.